Mheshimiwa Spika, nakushukuru kunipa nafasi hii na mimi nianze kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hotuba yake nzuri na zaidi ya yote kwa mahusiano mazuri na uchapakazi mzuri, mahusiano mazuri na sisi waheshimiwa wabunge pamoja na watumishi wengine wote wa umma. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe ni mtu wa mfano wa kuigwa katika tabia njema na mahusiano mema. Tunakushukuru sana. Na pongezi hizo ziende sambamba na kupongeza hatua inayochukuliwa na Ofisi ya Waziri Mkuu katika kusaidia tatizo la ajira kwa vijana nchini kwa kutoa mafunzo kwa vijana, program maalumu ambayo inatolewa VETA ambayo inaitwa programu ya Waziri Mkuu. Nimetembelea chuo cha VETA Kigoma, nimewaona vijana waliotoka pale awamu ya kwanza, nimeona awamu ya pili na sasa tunasubiri awamu ya tatu. Mheshimiwa Waziri Mkuu na ofisi yako tunawapongeza. Programu hii endeleeni nayo, ni ya manufaa katika kuwapa vijana ujuzi wa kujiajiri. Hata hivyo, ni vizuri ieleweke kwamba kutokana na hali zetu za maisha na hasa familia nyingine ambazo ni duni wanazotoka vijana hawa, ni vizuri kuweka utaratibu wa baadhi ya vijana wanapotoka pale kupewa vitendea kazi ili waende wakaanze kujiajiri moja kwa moja. Kumfundisha mtu useremala bila kuwa na vifaa vya useremala, ni kweli umempa ujuzi, lakini umempa vile vile mzigo katika swala la kujiajiri. Na kama inashindikana kufanya hivyo kwa kijana mmoja mmoja, tufanye hata kwa vikundi, tutoe fedha za serikali. Mbona zipo nyingi zinapotea na nyingine tutaanza kuzijadili hivi karibuni. Tupeleke kwa hawa vijana wetu wajiajiri. Na Mheshimiwa Spika, pale Kigoma nilipotembelea VETA nimeona jambo la ajabu sana. Kuna kijana mmoja anaitwa Zuberi Abdalla Ismail. Huyo kijana kwa ubunifu ni mwanafunzi pale, ameweza kutengeneza redio, anarusha matangazo yeye mwenyewe katika eneo dogo. Yaani yule kijana akichukuliwa akaendelezwa anaweza akafanya mambo makubwa sana. Nilimuuliza, wewe ulipataje na mawazo haya? Akasema nimesearch kwenye redio nikaona frequency ambayo ukiiweka haipati matangazo yoyote, yani hakuna radio station yoyote. Nikaitumia frequency hiyo, akatumia 87.5, akaanza kurusha matangazo yake huko Ujiji, yanakwenda umbali wa mita kama 200. Unaona? Sasa hawa ndio vijana wanaweza wakaenda. Transmission system kaitengeneza mwenyewe. Mimi nataka niwaambie, tukifika mahala tukakuza vipaji hivi tunaweza kutengeneza magari, pikipiki. Lakini hii imekuwa ni nchi ambayo mpaka forklift ya kubebea mizigo bandarini tunaagiza kutoka nje. Na sisi tuna watu wana akili, wamezaliwa na wanawake kama walivyozaliwa hao wengine.